Basi ninawakaribisha katika neno letu la jioni ya leo. Asanteni kwa kuwa pamoja nami. Majina yangu ni Reverend James Njuguna wa Soul Harvesters Church International Maringo. God bless you so much napowakaribisha. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno la saa hii ni kwamba usifadhaike, Bwana yu pamoja nasi. Usifadhaike, Bwana yu pamoja nawe. Asante sana. Tunasoma katika kitabu cha Matthew chapter 6 na mstari wa 25 na pia mstari wa 32. Neno lasema, "Therefore I say to you, do not be worried about your life, what you eat and what you drink, nor what your body, what you will put on." Verse 32 inasema, "For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you." Neno ni usifadhaike, Bwana yu pamoja nawe. Tuko wakati na kipindi watu wamefadhaika mioyoni, wanajiuliza kama vile mstari wa 25 unauliza, tutakula nini? Tutakunywa nini? Na tutavaa nini? Lakini mstari wa 32 unasema, your heavenly Father knows that you need all these things. Baba yetu wa mbinguni anajua unahitaji kukula, unahitaji kukunywa na unahitaji kuvaa. Haya yote anajua. Bible inasema, verse 32 inasema anajua. Baba yetu anajua. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa anxiety. Na anxiety ni kuwa na hofu na kujijali na kustuka, maana you are worried on what is going to happen. Lakini singependa uwe na anxiety. Singependa because Bwana wetu, he is so much concerned. He is ready to provide for your daily needs. Our Lord is ready to provide for your daily needs. Hata katika kipindi kama hiki ambacho watu wamekuwa kwa manyumba, wengine biashara zimefungwa, wengine biashara zinaendelea lakini hakuna watu, hakuna wateja. Usiwe na hofu, usifadhaike. Bwana yu pamoja nawe. Bwana ako pamoja na jamii yako. Bwana ako pamoja na mahitaji yako yote. Ata provide, atapeana. Weka imani yako kwake. It is very, very important. Usiwe na anxiety. Stop worrying about yourself, because worrying about yourself will only shorten your life. Anxiety will only shorten your life. Kuwa na a very positive attitude towards your life. Kuwa na maisha ambayo unaona kuna kesho yako, kuna kesho kutwa yako, kuna mwaka ujao wako, maana wewe utaishi, wewe hautakufa, na Mungu anakujali na anakupenda na anajua haya mahitaji yote, anayajua yote ya kwamba unahitaji fedha, unahitaji, uko na watoto, uko na mambo mingi unahitaji ushughulikie. Stop worrying about yourself. Why? Because God knows that you need all these things.